Tuone hii cycle of fifths kama tulivyosema kwamba ni uhusiano wa hizi keys kwa kuangalia interval zile ya tano tano, ndio maana wanaita fifth. Lakini tukienda kwa upande wa clockwise ndio tunaita fifth, kwamba kuna hatua zile tano tano. Tutaona vizuri kwenye interval na tutajifunza namna ya kutengeneza hii. Lakini ukirudi kwa nyuma anti-clockwise tunahesabu hatua nne nne, ndio maana wanaita cycle of fifth au cycle of fourth. Sasa kama tulivyosema, tuone uhusiano wa hizi major na minor scale. Kwenye hii cycle of fifth yetu, hiyo duara la kwanza linaonyesha hizo major keys na duara la ndani dogo linaonyesha hizo minor keys, na hizi ni keys ambazo zina share idadi ya sharps au flats, kwamba ukiambiwa G major scale ina sharp moja, lakini E minor scale ina sharp moja pia. Kwa hiyo ukiona wimbo una sharp moja, jua huo ni G, uko kwenye G major au E minor. Kuna njia zile za kutambua sasa huu, je, huu ni minor, huu ni major, hizo tutaziona pia baadaye. Kwa hiyo kufuatia hiyo duara, kila key unaona ina relative minor yake, kwamba kama hapo inapoonyesha kwamba C major scale minor yake ni A, kwamba hizi hazina sharp wala flat, kwamba ukiona wimbo hivyo ujue ni, ukiona wimbo hauna flat wala sharp, maana yake huo ni either ni C major au A minor. Ukienda kwenye G pia kwamba ukiona sharp moja hiyo ni G minor, G major au E minor, na kuendelea kwa kufuata huo mzunguko kwamba A major una sharp tatu, lakini F sharp minor una sharp tatu pia. Kwa hiyo huu ndio uhusiano ambao tunasema ni major and relative minor scale. Sasa tuone uhusiano mwingine ambao tulisema ni closely related keys. Hii tutaiona zaidi kwenye modulation kwamba kila key inakuwa ina idadi ya keys tano ambazo zinahusiana, majirani hawa wa huo ufunguo. Kwa hiyo kila key inakuwa ina zile close related hizo keys ambazo ziko tano. Kwa hiyo kama nilivyofundisha ile njia ya kwanza ya plus au minus, kwamba una plus sharp au una minus flat. Sasa ile njia ya pili nilisema ya cycle fifth. Kwa kutumia cycle fifth tuone namna gani tunatafuta close related keys. Chukulia mfano wetu kwamba tuna key yetu hiyo ya A. Ili kupata close related keys kwa njia ya kutumia cycle fifth, unachukua ile ya kwanza ambayo ni ya mbele yake na ya nyuma yake. Kwa hiyo A ya mbele ni tunaona ni E, ya nyuma ni D. Kwa hiyo hizi ndio close related. Alafu tunahusianisha na zile minor zake kwamba D minor yake ni B minor, A minor yake ni F sharp minor, E minor yake ni C sharp minor. Kwa hiyo hizi zote minor keys kwenye haka kaduara, hizi ndio close related keys kwa A major. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza ukapata hizi close related. Kwa hiyo unachukua key yoyote, unaenda ya mbele yake, ya nyuma yake na zile minor keys. Kwa mfano mwingine tumeona hapo hiyo ni B flat major scale. Sasa ya mbele yake tumeona iko ni F major na ya nyuma yake ni E flat major. Alafu tunaangalia na zile related minors. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye E flat tuna hiyo C minor, kwenye B flat major tuna G minor, na kwenye F major tuna D minor. Kwa hiyo hizi hapa zote hizi tano ndio zinaunda huo uhusiano uliopo kati ya hii B major, B flat major.